Simba ya msimu ulioisha na Simba ya msimu huu ni ipi bora?
Simba msimu huu nimekuwa ni bora zaidi kutokana na msimu ulivyomalizika.
Yes. Ndio, ya msimu huu imekuwa ni bora zaidi kuliko ya msimu ulioisha. Mechi ambayo tena dakika 45 za kipindi cha pili. Jivunie Simba yako bora hii hapa. Jivunie Simba yako hii ni bora kuliko Simba zingine zote kuwahi kutokea.
Karibu na 69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, wiki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu nipo na kapteni wa Makombe hivi sasa mwenyewe anakwambia tumebarikiwa siku hii ya leo 69 Media kuwa na Kizinga Jeiara, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo, hususan Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa tayari imeshatamatika, lakini masuala ama tetesi zile za usajili tayari zimeshaanza kuzungumzwa, wachezaji waliokuwa bora wanahusishwa na Young Africans, lakini pia ile kauli ya afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe kuelekea katika tamasha lao la siku ya mwananchi kuwaalika watani zao mnyama Simba kwenda kucheza nao katika kilele hicho, na wamesema tayari wameshaanza zile process za kuandika barua kwenda Msimbazi. Ndo kipato huleta majivuno.
Ndio. Si ndio Waswahili wanavyosema? Unajua moja kati ya vitu ambavyo vimetuvutia kwa jirani yetu ni ile nyimbo sio leo toka zamani.
Ndio.
Nyawa, ana mpinzani, ana kabisa mpinzani yule. Na tumeliruka goma lile pale Msimbazi.
Ndio.
Wamekasirika kweli. Ardhi tukufu. Wanakuja kututupia jagi.
Ndio.
Alafu wanakuja kuimba na nyimbo yetu hapa hapa. Naambia yeye rudisheni mkanda nyuma, nyimbo hiyo aliimba wa kwenu. Yes, kwa hiyo ni mimi pia nimeunga mkono hilo kwamba tunasubiri, tupo hapa na tunawaambia msiende kuhangaika nje kutafuta kipimo sahihi cha kuiandaa timu yenu. Unaweza ukatoka ukawaona Sante Kotoko, ukawaona Aseki, ukawaona Sierra Belouizdad, ukawaona Marumo, Mamelodi, hao wote viwango vyao ni vya chini sana mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Ni vyema ukaja ukaangalia ukapima ukaona, je, atanipiga tena kwa mara ya sita? Pima. Sisi tuko tayari, tunasubiri barua mpaka sasa hivi. Tumewaambia leteni maombi, tuko tayari. Unajua alichokizungumza Ali ni kikao tumefanya. Hata mainfluencer wote wamefanya kikao hicho. Tukamshauri msemaji wetu. Ni vyema ukawaambia watupe barua sisi tucheze nao, wasihangaike kwenda kutafuta timu zingine. Dar es Salaam Africans ipo. Yes, tuko tayari kukipiga nao.
Kwa siku ya mwananchi, Young Africans dhidi ya mnyama Simba.
Siku ya kama wataanza wao.
Unaamini hilo likienda kutokea?
Ngoja nikwambie kitu. Sisi sio kwamba ndo tunataka kucheza nao. Yaani wao katika kipimo cha kujipima kuona kwamba timu ambayo watakuwa wanaenda kuanza nayo pre-season, watakaoenda kuanza nao msimu mpya, waende wakajipime na sisi. Si umeelewa? Sio sisi tujipime kwa wao, hapana. Unapoita timu kutoka mbali, ina maana unakuja kuangalia timu, wachezaji uliowaandaa wakoje, si ndio? Wana uzuri kiasi gani, wanafanya nini? Umeona, una test mitambo. Ndio utaratibu wetu, utamaduni wetu. Simba na Yanga, Simba Day, siku ya mwananchi. Umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho sisi tumewashauri, tuko tayari kuwa sehemu ya kipimo cha timu yao siku ya Simba Day. Sio, umeelewa? Lakini sio sisi kuwaita wao tucheze nao, hapana. Sisi tukiwaita tutakuwa tunawaonea. Umeelewa? Tutakuwa tunafanyaje? Tunawaonea kwa sababu wamekuwa ni vibonde wetu. Mara tano mfululizo unapigwa tu, unapigwa tu, unapigwa tu, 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 tu. Umeona? Yani wewe ni kibonde. Kwa hiyo ni vyema katika maandalizi yao tunawatakia maandalizi yaliyokuwa mema na wafuate ushauri wa kapteni wa kuwaondoa baadhi ya wachezaji niliowaambia, itawasaidia watakapoingiza maingizo mapya. Basi kipimo cha mechi yao ya kujua kwamba wachezaji wao wakoje, tuko tayari sisi kuwapa challenge.
Kizinga, Young Africans imemaliza msimu ikiwa na mafanikio tele, tunaweza kusema hivyo, baada ya kukusanya vikombe takriban vitano, lakini mwalimu wa Young Africans Miloud tayari ameshapewa thank you ndani ya kikosi chenu cha Young Africans. Inasemekana kocha mkuu wa ASEC Mimosas anahusishwa na Young Africans, lakini pia Rhulani Mokwena anahusishwa na mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yes, ni kweli. Kwanza tukianza kwenye swala la makombe matano tumechukua, alhamdulillah. Walishindana lakini hawakuweza, waliandaa mipango ya maangamizi makubwa lakini wamechemka. Unajua kukutana na timu ambazo zinaweka vikao mpaka Dubai so masiara, lakini Mungu anakuwa anasimama upande wenu. Ile hali zile dua za watu wa Kigoma waliodhulumiwa zimekwenda kufanya kazi. Mtu kafanya ubaya kwao, lakini mwisho wa ubaya imekuwa ni aibu. Alhamdulillah, sisi tumekuwa mabingwa na tumetuma maombi pia kwa uongozi husika. Kama kuna uwezekano hata kile kikombe cha Kisugu tunaweza tukakigombania pia tukakichukua. Kisugu tu aseme ni bei gani, lakini taarifa nilizozipata asubuhi ya leo nimeumizwa na nimesikitishwa sana, lakini vyombo vya ulinzi na usalama vipo kwenye utafiti wa kuchunguza. Nasikia kile kikombe cha Kisugu kimeibiwa. Kimeibiwa rasmi mara baada ya kusikia Dar es Salaam Young Africans wanataka na kile kikombe kimeibiwa. Kimeibiwa, lakini vyombo vya ulinzi na usalama vipo vinachunguza mwizi ni nani. Kwa hiyo tutegemee kuona mwizi aliyeiba kamera pale Jangwani na mwizi aliyeiba kikombe cha Kisugu wote kutiwa nguvuni. Yes, kwa upande wa makocha Mokwena. Mokwena bonge moja la kocha, kocha mzuri sana, kocha ambaye ameleta Mamelodi Sundowns kwenye ulimwengu wa soka la Afrika mpaka kufikia pale ilipo sasa hivi. Nafikiri ni yeye ndo amefanya kazi kubwa sana. Pia kocha wa ASEC Mimosas. Mimi kwangu mimi vile uongozi utakayetuletea yeyote yule, mimi kwangu mimi nitarizika naye kwa sababu kwanza naamini katika uongozi. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans ni uongozi bora sana kwetu sisi kuwahi kutokea, kwa sababu wote ni mashahidi. Kama kuna wakati ambapo Dar es Salaam Young Africans tulitakiwa kuyumba, tulikuwa tunatakiwa kuyumba kwenye kipindi hichi ambacho tulimpoteza Miguel Gamondi, kocha aliondoka, na pia kocha mwingine tena General Machine aliondoka, lakini still tulibaki kusimama wima, tukawa vizuri, tukapambana. Na yote ni kwa sababu ya uongozi wetu kuwa imara, na wachezaji pia quality tuliokuwa nayo, na pia viongozi kuwaweka pamoja wachezaji, na sisi pia kushikamana kama mashabiki, kwa sababu hatukuwa na ule uenda wazimu kama wa wenzetu kwamba timu imefanya vibaya kwenye mchezo mmoja unaanza kuja na kupamba kichwa, kufoka, kufanyaje. Wewe ni mmoja kati ya mashahidi bora ambao umehusika katika kumhoji Dr. Mohamed. Dr. Mohamed ukimsikiliza analia na Mangungu, si ndio? Lakini wewe nikuulize kitu kimoja cha msingi sana. Simba ya msimu ulioisha na Simba ya msimu huu ni ipi bora?
Simba msimu huu nimekuwa ni bora zaidi kutokana na msimu ulivyomalizika.
Yes. Ndio, ya msimu huu imekuwa ni bora zaidi kuliko ya msimu ulioisha. Sawa. Mangungu msimu ulioisha hakuwepo? Alikuwepo. Lakini unashindwa kumshukuru Mangungu ambaye ameifanya Simba hii kufika fainali ya shirikisho, ameifanya Simba hii kuleta challenge mbele ya Dar es Salaam Young Africans na kusumbua mahakama mpaka Yanga anakuja kuchukua ubingwa kwa mechi ya mwisho. Mechi ambayo tena dakika 45 za kipindi cha pili. Jivunie Simba yako bora hii hapa. Jivunie Simba yako hii ni bora kuliko Simba zingine zote kuwahi kutokea. Shida inachokuja kuwaumiza ni kuona wanafungwa na Yanga mara 4 mfululizo, mara 5 mfululizo. Hiyo sio sababu. Angalia mafanikio yako yakoje. Sisi tulikubali kuwa tunapoteza ubingwa mara 4 mfululizo na Simba, lakini tulikubali kwa sababu hatuna timu nzuri. Tulikubali kwa sababu hatuna timu bora. Wenzetu wana timu bora. Tukaanza mikakati ya kuhakikisha tunajenga timu iliyokuwa bora, na wao ni vyema wakaijenga timu iliyokuwa bora na sio kuchukua chukua tu, kwa sababu kuna wachezaji unawaleta hawana viwango vya kuwa katika timu yako. Mfano, waliwahi kumchukua mchezaji anaitwa Peter Banda kutoka Malawi. Wakamleta mwingine alikuwa anaitwa Nyoni, sijui Duncan Nyoni.
Duncan Nyoni.
Ehe. Wakamleta Pape Ousmane Sakho. Yaani waliamua kuweka timu ya vitoto vitoto. Sasa wakiwa na maana kwamba wanavikuza. Leo hii viko wapi? Timu kubwa unaleta vitoto. Vunja benki, nenda kachukua wachezaji wakubwa. Wachezaji ambao utaenda kukompea na timu kubwa. Unamtaka mchezaji, kwa mfano ukimwangalia mchezaji kutoka ASEC Anatafutwa na timu nyingi kwa sababu amekuwa bora. Unaenda kukompea nao na wale, kwa sababu Tanzania tumekuwa tuna timu mbili hizi zinakuwa madaraja ya wachezaji kwenda juu, basi anaweza akachagua niende Tanzania kwa sababu pale kuna amani na ni nchi ambao wachezaji wengi hawatamani kutoka pale. Unakuta kwa bahati ya uzuri wa nchi yetu na vilabu vyetu kuwa na mashabiki bora, basi mchezaji anavutiwa na kuwa anabaki hapa. Sio unakwenda kuchukua vichezaji vidogo vidogo, vichezaji ambavyo uwezo hamna, unawaletea Pao Marijobe, unawaletea mchezaji kama
Kwa hiyo Kizinga, Simba wanafeli kutokana na sajili zao ambazo wanazifanya.
Simba. Kwanza sehemu kwanza ambazo watu wanatakiwa kujua, Simba anafeli kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza kwangu mimi, kwanza tajiri hayuko serious. Wengi wanamnyoshia vidole Mangungu, lakini mimi namwangalia tajiri. Kama uko serious kweli, simama na timu. Una shughuli zingine sawa, lakini hapa kwenye kusimama na timu, yani mguu kwa mguu, man to man. Ukitoa hela hakikisha imefika. Usajili sajili mwenyewe. Watu nawaweka sio watu wa mpira. Sio, umeelewa? Kuna mtu mmoja walimsajili, ni mzungu. Yule ndo scout wa Simba, mpaka leo ana mkataba pale. Huyu ndo anayewaingiza cha kike kila siku. Huyu mzungu ndo anawaletea wachezaji wabovu. Yaani msimlaumu Mangungu, Mangungu taaluma yake kusajili, kuna nini kufanya scout ya wachezaji? Hapana. Leo hii kuna mchezaji unamuona anatoka sehemu, nasikia huyu hapa ametoka Afrika Mashariki na Kati, sijui wapi huko, ametoka Magharibi, anakuja hapa. Unamuona mchezaji Ayubu Lakredi ametoka kaskazini mwa Afrika, nchi za Kiarabu huko, anakuja hapa. Nani kampointi? Huyo huyo ndo aliyekuja kuwaletea mchezaji anaitwa nani yule kadogodogo, sijui kidogodogo. Mchezaji mmoja wa Simba kwa anaitwa sijui kadogodogo, sijui kidogodogo yule. Sawadogo. Alimleta Sawadogo. Sawadogo ambaye uwezo wa kucheza hata dakika 90 hana. Dakika 45 zenyewe zinamshinda. Kawaletea. Haijapinduka kawaletea kipa kutoka Brazil. Kasaini kachukua hela kaweka mfukoni akaondolewa. Huyu anaendelea kutia hasara mpaka leo bado yupo.